Samia ametuandama sisi wote. Samia anatufuata vibaya sana, hatupei amani. So ukipata fursa ya kuona hii video kabla ipigwe teke, iangalie kwa haraka mno na uimalize yote. Maana mmeona Larry Madowo aliweza kuenda na kucommunicate na Meta. Maana Meta ndio imesimamia WhatsApp, Instagram, hizi vitu za mitandao. Akaamua kuongea na wao na kuwauliza mbona accounts za Mange zimekuwa banned? Imagine even WhatsApp. We umeiona mahali WhatsApp inakuwa banned? WhatsApp. Hii ni maajabu. Anyway, Larry Madowo aliweza kuongea na wao na wakampa jibu. Na before niwaelezee na niwaambie ni nini, angalia kwanza vile Larry Madowo kila ambacho aliongea, alafu nitawaelezea kwa undani ni nini kinaendelea.
I asked Meta why it removed the accounts of Tanzanian activist Mange Kimambi and restricted the account of Maria Sarungi in Tanzania and did not hear back. Meta owns Facebook, Instagram, WhatsApp, and Mange Kimambi's Instagram is permanently deleted. She is banned from WhatsApp, and Maria Sarungi's account cannot be viewed in Tanzania. They've been the most critical voices in the Tanzanian space in the pre-election period, and especially in the killings that happened on election day and after. Without Mange Kimambi and Maria Sarungi and activists like that, the world would not have known what was happening in Tanzania, because the media in Tanzania is gagged. They're not allowed to report anything the government does not want the people to know. The activists using social media have been the bridge to the world.
Yes, ndio nawaambia kuwa Samia hataki kutupea amani. Na sisi tumejitolea kuongea, kuwaambia ni nini kinaendelea. Lakini unapata kuna Watanzania mmoja wawili wenye akili sijui ni akili gani, anakuja tu kutusi, kazi yake ni kutusi huko comment section. Anyway, endelea hivyo hivyo, lakini tarehe 9 nyinyi nyote na huyo Samia wenu kitaeleweka. Mnaona akaunti za Mange zimeweza kuwa banned zote kuanzia WhatsApp wakiwa na Maria Sarungi. Sasa sababu kuu ni gani? Wewe umejiuliza. Wewe umekaa chini ukajiuliza, mbona si akaunti yangu wewe mwenye unaniangalia? Maana wewe pia uko na WhatsApp, uko na Instagram, uko na TikTok, uko na hizo akaunti zote. Mbona si yako imekuwa banned? Ni ya Mange na ya Maria. Meta wenyewe wakaeleza. Na vile tunaangalia na kuangazia hilo jambo, sababu kuu ni huyu huyu Samia. Na sababu kuu ya hizo akaunti kukua banned ni kuwa tarehe 9 iko karibu. Na mnajua Mange mwenyewe si eti ako Tanzania. Na for her to communicate, ndiposa aweze kuongea na Watanzania, ndiposa waweze kujuliana kile ambacho kinaendelea, ni lazima atatumia mtandao. Na communication yote Mange amekuwa na communicate through online. Na mambo yote Mange amekuwa akiyapata kupitia kwa mtandao. Na ndio maana mara mingi mnaweza kuwa mnampiga Mange vita, Samia anaweza kuwa anampiga Mange vita, lakini badala akae chini ajiulize mbona Mange anakuwa na information yote ya kile ambacho kinaendelea Tanzania na yeye mwenyewe hayuko Tanzania. Hadi yale mambo ya siri, mambo ambayo yameongelewa na siri huko kando, Mange ako nayo. Yeye anampiga vita kumfungia account, kufanya nini ndiye asipate information. Badala akae chini ajiulize, haya mambo moso haya ambao wanaongea na siri na hao vibaraka wake yanapita pitaje hadi yanampata Mange.
Hilo ndilo anastahili kukaa chini ajiulize. Badala ya kumpiga vita Mange, ajiulize haya mambo yanapitapitaje yakampata Mange kule mahali aliko. Ndiye angalie, ndiye ajue kuwa hatakikani Tanzania. Na hakuna yule mtu ambaye anamtaka, hata yule wanakaa na yeye ofisi moja hamtaki. Hata hao wenye ameteua wote pia ndio wasaliti wakubwa kwake. Badala afikirie hilo, yeye anapiga vita Mange hadi kufanya akaunti za Mange zinafungwa eti kwa sababu tarehe 9 inakaribia, kusiweze kukuwa na mawasiliano hata kidogo. Anasifunga hizo akaunti kwa sababu Mange ndiye aongee na Watanzania wenzake, lazima acommunicate kupitia kwa mtandao. Na Samia saa hii ni tumbo joto. Samia saa hii anatetemeka. Kama kuna mtu hata hali vizuri ni Samia. Achana na ile kuongea, alisimama kuongea kiujasiri pale, kutoa maneno vile anataka. Behind the scene, Samia ametetemeka na kile ambacho kitaenda kufanyika tarehe 9. Na vile anamjua Mange na anamfahamu kuwa ni mtu wa kujua siri kwa uharaka, ni mtu wa kupata information very fast, na ndio maana ameamua kumfanyia haya yote kwa nia ya kumzima asiweze kupata information. Juu tunajua vizuri the moment information imerand kwa Mange, Mange akishapata ujumbe pap, hiyo ujumbe sisi wote tumeipata, maana ataileta pale kwa mtandao, ataiweka pale na tutajua. Na ndio maana anamfanyia hivyo, ndiposa yale ambayo wamepanga huyu huyu Samia mmoja na hiyo serikali yake na hivyo vibaraka vyake, yale ambayo wamepanga yote kuhusu tarehe 9 yasiweze kumfikia Mange, maana Samia amemuogopa na kuna uhakika kuwa hatayapata, na njia yenye anayapata ndiye hajui. Ndio hiyo anafikiria kuwa nikimfungia hii mitandao, mfungie WhatsApp, mfungie Instagram, mfungie kila mahali, hataweza kupata hiyo information ya chenye kinaendelea Tanzania. That one is according to the thinking of Samia. Na sijui kama hakufikiria kuwa anaweza fungua akaunti zingine, hilo sikujua. Lakini alifikiria hivyo ndiposa aweze kufanya mambo yake na kisiri. Maana vile tumejua Mange, hakuna siri ya Samia kwa Mange. Hakuna siri yeyote ile ya Samia Suluhu Hassan kwa Mange. Samia anajaribu kufanya kitu kwa siri kidogo kidogo, Mange ashapata kila kitu. Na ndio maana ameamua kumfanyia hayo yote. Ila tu mimi niwaambie, maana pia sisi ni kama kwa hii mtandao saa hii ukisikika ukiongelelea Samia kuna venye anakufinya. Sasa ni mkue macho, na kama hujasubscribe ni usubscribe kwenye hii YouTube channel na ufungulie notification, ndio nikiweka video unaiangalia before haifinye ama haifanyie chenye ataifanyia.